Hivi mpaka rasilimali za nchi, kitu muhimu kama bandari, kakabidhiwe mtu wa nje, mwekezaji kutoka nje. Hivi ni kwamba katikati yetu hakuna mwenye akili hata mmoja ambaye anaweza kuiendeleza hiyo bandari? Katikati yetu hakuna hata mmoja mwenye akili, mwenye uwezo vizuri wa kuweza kuiendeleza hiyo bahari, mpaka hao Waarabu wakabidhiwe bandari. Wao wametuzidi nini? Wametuzidi kipi ambacho sisi hatuna akili? Wametuzidi nini? Wana miili kama tulionayo, wana mikono kama tulionayo, rangi nyeupe na nywele. Unajua Mwafrika hadharauliki kwa sababu ya ngozi yake, anadharaulika kwa sababu ya akili yake, kwa sababu ya uwezo wake mdogo wa kushindwa kuelewa mambo na kushindwa kujitawala na kushindwa kujiongoza. Hiyo ndo sababu kubwa ya Mwafrika kudharauliwa, kwa sababu kama tukishindwa kuviendesha wenyewe vitu vidogo kama bandari, tukishindwa kuvisimamia wenyewe na nchi nzima kwa ujumla, itawezekanaje? Unajua, hatutakuja kushangaa hata nchi akija kukabidhiwa mzungu, akija kukabidhiwa Mwarabu, akija kukabidhiwa mtu wa nje, hatutakuja kushangaa na bunge likapitisha kabisa kwamba tuna nia njema. Oh, unajua nchi yetu sisi ni maskini, tuna mikopo mingi sana, tumekopa sana, tunadaiwa sana. Hatutakuja kushangaa endapo tukaona basi hata nchi wamekabidhiwa wazungu, wamekabidhiwa Waarabu ili waiendeleze, kwa sababu nchi yetu ni maskini. Ni maskini, ina madini, ina maziwa, ina bahari, ina kila kitu, ina kila kitu. Mpaka bahari akabidhiwe mwekezaji. Tuna shida gani? Kama ni pesa za nini? Mbona hatuoni vinavyofanyika kwamba baba vinahitaji pesa nyingi sana? Kama ni madarasa zinakopwa hela, na bado hata bandari wakikabidhiwa wawekezaji bado mikopo itaendelea na bado tuna deni kubwa sana. Sasa hatutakuja kushangaa hata nchi wakisema kwamba oh, nchi yetu ni maskini, ametokea mwekezaji ambaye anataka kulipa deni la taifa, kwa hiyo nchi amekabidhiwa mwekezaji ili aiendeleze, kwa sababu nchi yetu ni maskini, vijana watapata ajira, tutaishi kama Ulaya, Tanzania patakuwa kama Ulaya, aje mwekezaji awekeze. Hatutakuja kushangaa, hatutakuja kushangaa kama vimeanza hivi vitu vidogo vidogo, basi hata nchi nzima kupewa. Yaani unashangaa tu anakuja rais kutoka nje, basi rais anakuwa ni Mmarekani, rais anakuwa ni Mwarabu. Nini? Tumeshindwa kuiendeleza nchi. Kwa hiyo na bunge likapitisha kabisa, likapitisha, kwa sababu kwa sasa hivi wabunge sio kama wako pale kwa ajili ya kuwasilisha hoja za wananchi. Lini walikuja kwetu kutuuliza sisi na tukasema kwamba haya hapa ndo mapendekezo yetu? Lini? Hayo wanayojadili pale, wamehojiana na nani? Wamehojiana na mwananchi gani ambaye amekubaliana na hayo? Itakuwa si ajabu, si ajabu kabisa kuona rais ni mzungu na sisi ni weusi. Ni nini? Tumeshindwa kujiendeleza, tumeshindwa kuiendeleza nchi. Kwa hiyo tumeona tuiweke mikononi mwa wawekezaji, ndo tunakoelekea, kwa sababu haba na haba hujaza kibaba. Hatutakuja kushangaa, ndo tunaondoka hivyo. Kama rasilimali zimeanza kuwekwa kwa wawekezaji, rasilimali muhimu kama bandari, basi hatutakuja kushangaa rasilimali watu pia na zenyewe ziko mikononi mwa mkoloni mzungu, mwa mkoloni Mwarabu. Ndo tunarudi hivyo, ndo tunarudi kwenye ukoloni, ndo tunarudi kwenye kutawaliwa, kwa sababu ni Kama hakuna yeyote, hakuna yeyote na ambao wamechaguliwa, wanasema sijui kama ni kweli walichaguliwa na wananchi, wamechaguliwa, wako pale, hakuna yoyote mwenye akili ambaye anaweza kuendeleza. Yaani sisi hatuwezi kujitawala, yaani sisi hatuwezi kuziendeleza rasilimali zetu mpaka aje mtu kutoka nje ndo aziendeleze. Sisi wenyewe hatujiwezi. Hatutakuja kushangaa hata rais akawa ni wa nchi nyingine, kwa sababu tumeshindwa kuendeleza nchi yetu. Nchi yetu ni maskini, tunawahitaji sana wa watu, wana akili sana, na hakuna wa kupinga. Hakuna wa kupinga, kama anavyosema Waitara, anayepinga hajipendi. Mbunge awe Chama cha Mapinduzi apinge, hajipendi. Na wako wenyewe mle, wako mwenyewe mle, nani atakayewapinga? Wanaamua wanachotaka, sawa wanayotaka, wafanye wanayotaka. Basi fanyeni mnavyotaka, yale mlioamua wenyewe, yale mnayoyataka, yaliyo mema wenyewe, yanayowanufaisha nyinyi wenyewe, lakini sio sisi wananchi. Hatuna maslahi katika hayo, hatuna maslahi katika sijui kukabidhiwa kwa Waarabu bandari, labda sisi tutanufaika na nini? Lini tumewahi kunufaika nayo sisi? Lini? Lini? Lini tumewahi kupata manufaa katika hiyo bandari? Hakuna. Hakuna. Lakini bora kikiwa mikononi mwetu, tunaendelea kuona na kusema kwamba ni cha kwetu na tunakiona ni cha kwetu, lakini huku tunakoelekea hatutakuja kuona ni muujiza eti hey, rais mzungu, rais muhindi, rais sijui katoka Ubelgiji. Hatutakuja kushangaa, tutaona ni kawaida. Tutaona ni kawaida kabisa kabisa. Fanyeni mnavyoona sawa. Lakini kwa sisi wengine tunasubiri kudra za Mwenyezi Mungu, tunasubiri neema na rehema za Mungu, ila nje na hapo hatuna msaada wowote kwamba tutapata tumaini, tutapata faraja kwa mwanasiasa. Hamna kitu kama hicho. Labda tusubirie maumivu zaidi na kujumlishwa kama nyanya. Hilo ndo tunalolisubiri. Lakini hakuna jema tunalolisubiria kutoka kwa mwanasiasa. Mwanasiasa hamna jema lolote tunalolisubiri kutoka kwao, kwa sababu kila mtu anaangalia maslahi yake, anaangalia kujiponya nafsi yake, anaangalia kuponya watoto wake, lakini sio kwa maslahi ya nchi. Mwanasiasa hayupo kwa maslahi ya nchi, hayupo, bali kwa maslahi yake binafsi na tumbo lake na watoto wake na familia yake. Basi kwa hapa tulipofikia, ni Mungu tu awezaye kutunusuru hapa. Ni Mungu tu awezaye kutuhurumia na kututoa kwenye mikono hii ya watu dhalimu kiasi hiki ambao wamekusudia maovu na mabaya zaidi juu yetu. Ni Mungu tu awezaye kutunusuru, hakuna mwingine mwema awezaye kutunusuru, na hasa mwanasiasa.